Nayo Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASA imegharamia zoezi la utandazaji wa miundombinu ya usambazaji wa maji safi kutoka Ruvu Juu hadi eneo la viwanda la Mboga utakaogharimu shilingi bilioni 9.
Kwamba mradi huu ukishindikana, manake mimi sina sababu ya kuendelea kuwa kiongozi wa wananchi wale. Kwa hiyo
Zoezi la ukaguzi wa utengenezaji wa mabomba ya chuma, mradi unaotajwa utawanufaisha wananchi wa wilaya Chalinze, ambapo mbunge wa eneo hilo akapata nafasi ya kuzungumza.
Tuwaomba ni kwamba wajue kwamba watu wa Chalinze wamepata tabu sana juu ya shida ya maji, lakini pia tumesubiri sana. Kwa hiyo katika subira yetu sasa hivi tumefika sehemu kwamba tunaamini hapa tulipofikia na kwa hatua nzuri ambazo zinachukuliwa na wenzetu wa DAWASA kwamba suluhu ya shida yetu ya Chalinze inaenda kupatikana. Lakini faraja kubwa zaidi ni kwamba ni muda ambao mradi huu unaweza ukatekelezeka. Mradi huu kwa mujibu wa maelezo walionipa wataalamu hauwezi kuzidi miezi 5-6. Kwa hiyo mradi huu utakuwa umekamilika wote na watu wa Chalinze wataanza kunywa maji.
Kaimu mtendaji mkuu wa DAWASA Aaron Joseph amesema wameamua kutumia fedha hizo kwa ajili ya kuiongezea nguvu mamlaka ya maji safi na maji taka Chalinze, huku pia kampuni iliyopewa zabuni ya kusambaza mabomba ikashukuru kwa kuaminiwa.
Kwa hiyo tumeamua kutumia pesa ya ndani kujenga bomba ambalo litapeleka maji zaidi ya maji yanayozalishwa na mtambo wa Chalinze kwa sasa, ili kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi wa Chalinze kwa miaka 20 na zaidi inayokuja.
Kwanza tunapenda tukushukuruni kwamba mmeweza kutuamini. Unajua kitu cha nje watu wanafikiri ndio kizuri zaidi kuliko kitu cha ndani, lakini sisi tuna uwezo na vijana tunao, mainjinia wapo wengi tu tulionao, na walioajiriwa hapa wengi ni Watanzania.
Usanifu wa mradi huu utadumu kwa zaidi ya miaka 20, ambapo kwa siku lita milioni 9.3 za ujazo zitasambazwa kwenye maeneo ya kuanzia Ruvu Darajani hadi Mboga.